Msaada wa kiroho, msaada wa kiroho, msaada wa kiroho, msaada wa kiroho, msaada wa kiroho. Siku moja mume wangu aliniambia, sitaki tena uende kule kwenye maombi, nataka uende mahali ambapo nataka kwenye kanisa ambalo linaeleweka. Sitaki uende kwenye madhabahu za manabii. Lakini nilijua inanipasa kutafuta watu wa kunisaidia, tumishi mwenye kujua neno la kuisaidia nafsi yangu, kwa sababu nafsi yangu ilishuka, nafsi yangu ilishuka, iliinama, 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 kwa kuwa nalihitaji msaada. Ni nani angelisimama aisaidie nafsi yangu, aondoe msiba uliokuwa ndani yangu? Ikiwa mimi nanenewa kwamba nina kitu cha kichawi, ndio maana wachawi wananifuatilia usiku wa manane. Ho, Mungu ni mwaminifu. Sijajuta kwa ajili ya Kristo. Leo ninang'aa kwa sababu nilisikia sauti ikiita, ikiniongoza niende kwenye madhabahu inayoweza kunisaidia. Neno la Mungu lilifunuliwa kwa watumishi wa Mungu. Mtumishi mmoja wa Mungu akaniambia, ukisikia mtu anayekuambia mwache Yesu wako, bora umwambie hapana. Nakwambia bora umwambie ukimbie. Ndio nakwambia mwache huyo Mungu ulionaye, kimbia mbele yake, usikae. Siku moja nakumbuka mume wangu alikuja akaniambia, ukitaka hii ndoa iishi, achana kwenda huko unakokwenda kuabudu kwa manabii. Nilijua nilivyofarijika baada ya kwenda kwenye maombi ya kinabii. Nafsi yangu ilifunguka, ilianza kufunguka. Ufahamu wangu ulifunuliwa kwa habari za ufalme wa Mungu. Nikaanza kuona nuru. Nilianza kuona nuru. Wakati ananiambia chagua kwenda huko au chagua mimi, nafsini mwangu niliamua kuendelea na maombi, kwenda zaidi, kwenda zaidi, kwenda zaidi, kwenda zaidi, kwenda zaidi, kwenda zaidi, kupata huduma ya kiroho ya kuinua nafsi yangu. Nataka nikuimarishe mtu yeyote mahali unapopita. Inawezekana unakutana na changamoto za imani yako. Usisite kuendelea na imani. Usisite kwenda na Yesu. Bora ukaangukia mikononi mwa Mungu kuliko mikononi mwa wanadamu. Ningelisikiliza sauti ya pili ningelipotea. Lakini kwa sababu nilisikia ya kwanza sauti ya Mungu, niliendelea. Ndio maana leo nina ushuhuda, nina ushuhuda, nina ushuhuda wa kuinua taifa, wa kuinua watu wa Mungu, wa kuinua mataifa mahali popote walipo wacha Mungu, wa ushuhuda unaojenga na kuujenga ufalme wa Mungu hapa duniani.
Na hata mbinguni. Nilisema kwamba wanapokuwa wanandoa wapo wawili, yupo mmoja anayesikia sauti ya Mungu, mwingine hasikii. Wewe unayesikia sauti ya Mungu, endelea kuisikiliza, endelea kutii, utamwona Mungu atakuinua mahali ulipo popote. Atakuinua Yesu, atakuinua Yesu, atakuinua Yesu, atakuinua Yesu, atakuinua Yesu. Hutulizwi, atakutuliza Yesu, atakutuliza Yesu, atakutuliza Yesu, atakutuliza Yesu, atakutuliza Yesu. Neno la wakati la urejesho. Roho zilizoharibiwa na mapepo zinaenda kurudi. Roho zilizoharibiwa na roho ya mwenyeji zinaenda kurudi. Hey, zinaenda kurudi, naenda kupona. Mungu anaenda kuponya ndoa za watakatifu. Mungu anaenda kuinua mwaka huu ndoa za watakatifu. Wanaume, ndima zenu zinaenda kuinuka na mnaenda kuinuka kumtumikia Mungu. Ni neno kidogo sana kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Neno kidogo sana kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Kwa kukubali na kutii, utakula mema ya nchi. Pasipo imani haiwezekani neno lolote, haiwezekani pasipo imani. Unapokuwa na mtoto wako mdogo, mtoto anazaliwa, anapokelewa, anavalishwa nguo za kitoto, anaanza kunyonyeshwa maziwa ya mama, akitoka hatua ya kunyonya ataanza kula kunywa na uji, akimaliza uji ataanza kula chakula kigumu, na nguo za kitoto zinabadilika. Nguo za kitoto zikibadilika, anaanza kuvaa nguo za kiutu uzima na chakula kigumu anakiweza. Kama kila siku unahubiriwa neno la Bwana halikai ndani yako likaongeza likakuongeza ukakuwa, wewe ni mtoto mchanga, huwezi kula chakula kigumu. Bwana anataka watu wanaoweza kula chakula kigumu, watu wanaoweza kula chakula kigumu, watu wanaoweza kula chakula kigumu, kupambanua hilo jema na baya. Hekima ya Mungu ikiwa ndani yako, unaweza kupambanua mambo. Hicho ni chakula kigumu, chakula kigumu, chakula kigumu, chakula kigumu. Unaweza kuwasaidia na wengine, unaweza kuwasaidia na wengine, unaweza kuwasaidia wengine, unaweza kuwasaidia na wengine. Unawainua wengine walioinama, unawainua na wengine waliolala chini, unawainua, wanaamka, unawaamsha na hao wanaamka, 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 wanaamka. Neno la Bwana linasema amka, amka, jivike nguvu zako, jivike nguvu zako, jivike nguvu zako, jikung'ute mavumbi, jikung'ute mavumbi, ondoka uketi. Kuna watu wamepoteza nafasi zao katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya kila siku wao ni watoto wachanga, wao ni watoto wachanga, wao ni watoto wachanga, wao ni watoto wachanga, wao ni watoto wachanga. Hawakui, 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 nafasi zimepotea. Amka, inuka, uketi katika nafasi yako. Wewe mwanamke, wewe mwanamke, wewe mwanamke, wewe kijana, wewe kijana, wewe mwanamme, wewe mwanamme, wewe mwanamke, wewe mwanamme, wewe mtoto wa kike, wewe mtoto wa kike, nyanyuka mahali ulipo, amka, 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 uketi kwenye nafasi yako. Anza sasa kutembea na Bwana, anza sasa kuwatembea na Anza sasa kutembea na Bwana, utamwona Mungu mwenyewe, utamwona Mungu. Jina la Bwana litakaswe, jina la Bwana litakaswe, jina la Bwana litakaswe. Nakumbuka kuna mahali nilipita wakati ambapo mume wangu anasema simtambui mwanamke na watoto wake, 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 simtambui mwanamke na watoto wake. Wakati huo ameondoka, ameenda mkoa mwingine, siwezi kuutaja. Ghafla moyo wangu ulifadhaika, nikaondoka na watoto wangu, nawasiliana na wifi zangu. Wifi zangu walinipokea, tulizungumza, wakajua mambo kwamba mwanamke mume ana ukorofi, lakini kwa sababu nilijua si mambo ya vikao vya wanadamu, nikawa nasema Mungu ndiye atakayemaliza, Mungu ndiye atakayemaliza, Mungu ndiye atakayemaliza, Mungu ndiye atakayemaliza, Mungu ndiye atakayemaliza. Hawakuweza kunielewa kwa haraka, nikabaki hivyo, lakini mimi nilibaki nikimwambia Mungu, hivi Mungu, wokovu ndio hii? Mbona nimepoteza watoto wangu, nimetengwa na watoto wangu, mbona nimetengwa na watoto wangu, mbona nimetengwa na mume wangu? Kulikuwa hakuna amani, hakuna mazungumzo kati yangu na mume wangu, hakuna mawasiliano ya simu. Nilibaki ukiwa mbele za watu, nilijiachia kusema. Wakati mwingine niliweza kupiga hata kelele za kusema ndoa yangu ya shara, ndoa yangu ya shara. Watu walinishangaa, lakini moyoni mwangu nilipenda ndoa yangu. Nikamuuliza Mungu, wokovu ndio huu? Kwa nini sikuanza kunywa pombe nikiwa mdogo mpaka sasa ndio inakuwa hivi? Ninamshukuru Mungu kwamba Mungu alikuwa na sababu. Mungu alikuwa na sababu. Yakawa hivyo, hakuna mawasiliano, lakini watoto anapeleka shule, watoto anatunza yeye. Ilikuwa si rahisi. Tafuta watumishi wa Mungu, wafuate, waambie vile unavyosikia, watakusaidia, watakushauri. Hata kama umekosa ada ya shule, usiweze shida yako uombee. Huyo mtoto wako ndiye mwenye matatizo. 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 Kilibidi niwe nakaa mbali na wao, kwa sababu niliwaona wao kama msumari wa kunichoma mimi. Lakini nashukuru Mungu, mama yangu mzazi alinitia nguvu moyo sana. Alinitia moyo akaniambia, mwanangu usiogope, mwanangu usiogope, mwanangu usiogope, mwanangu usiogope, mwanangu usiogope, mwanangu usiogope. Ninaweza nikawa kazi ya mikono yake, kwa sababu alinitia moyo. Alinitia moyo. Tena nakumbuka neno moja aliloniambia, aliniambia umeifahamu njia, umeifahamu njia, umeifahamu njia, umeifahamu njia, umeifahamu njia.
Inawezekana Roho wa Mungu aliingia ndani yake. Ninamshukuru Mungu. Ninataka nikutie moyo tu yeyote, hata mtoto wa shule ambaye unapitia shida roho chako kuhudumiwa, endelea kumwomba Mungu. Tafuta watumishi wa Mungu, wafuate, waambie vile unavyosikia, watakusaidia, watakushauri. Hata kama umekosa ada ya shule, usikose kwenda ibadani. Nenda katikati ya kusanyiko la watu wa Mungu, eleza shida yako,
Uombewe. Nataka niseme mambo ya msingi ya kufanya unapokuwa katika ndoa ambayo ina changamoto za ulimwengu wa roho. Usitafute suluhu ya mahakamani, wala usitafute suluhu ya kuoa tena, wala usitafute suluhu ya kuolewa tena, wala usitafute suluhu ya kuachana, kwa sababu utaachana sana na utaoa sana na utaolewa sana, lakini pasipo mafanikio, kwa sababu kuna jambo la ulimwengu wa roho linalotakiwa kutengenezwa, linalotakiwa kutengenezwa na Bwana. Cha msingi ni kutambua majira ulio nayo, kutambua wakati. Neno la wakati linapokujia litendee kazi, chukua hatua, Bwana atakusaidia. Neno la wakati linaweza kuondoa, kupindua kabisa katika ulimwengu wa roho na kuondoa giza na kufukuza roho ya mwenyeji na kuua roho za miungu na kumwinua Mungu wako aliye hai. Mambo ya msingi ya kufanya, tafuta kutengeneza katika ulimwengu wa roho. Kaa vizuri na Mungu, tega masikio, omba Mungu akufungue macho uone sawasawa na neno lake. Ukiona sawasawa na neno lake, anza kuchukua hatua. Masikio yatege vizuri, sikia zaidi neno la Mungu linasemaje. Usikiliza moyo wako umekaaje. Ukiona moyo unahangaika, bado kuna jambo ambalo Mungu anataka ulitengeneze. Ukiweza, ukishatengeneza mambo yako yakawa sawasawa na Mungu anavyopenda, utasikia amani na furaha ya Roho Mtakatifu itakaa ndani yako. Lakini kama bado hujatengeneza, bado utakuwa na mahangaiko. Ukishatengeneza kabisa na Mungu na ukajua kile vile anavyotaka ufanye Mungu, furaha ya Roho Mtakatifu utaisikia. Uso wako utang'aa sana, utang'aa zaidi sana. Afya yako itabadilika kwa sababu ya amani ya Roho, kwa sababu ya amani ya Roho Mtakatifu ndani yako. Ramani, amani ya Roho Mtakatifu ndani yako. Jambo lingine la pili, hakikisha hupotezi pointi ambayo Mungu anasema na wewe. Pointi moja ambayo Mungu atasema na wewe itazalisha pointi nyingine atakayosema na wewe. Pointi ya pili atakayosema na asema na wewe itazalisha ya tatu. Mwisho wa siku utakuta unaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Utaanza kutembea na kuwa na ukiri ulionyooka bila mashaka. Bila mashaka utasema nasikia Bwana anasema. Wala sio utasikizishwa kutoka kwa mtu mwingine, utasikia wewe, kwa sababu amani yake itaamua ndani ya moyo wako. Amani ya Kristo yaamue mioyoni mwenu. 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 Ninaamini kwamba hili ni neno la wakati, linaenda kuponya mataifa, linaenda kuponya watu wa Mungu, linaenda kuponya hata wafalme. Ninasema na watu mbalimbali. Mungu amenituma kusema na watu wa aina mbalimbali, kusema na watu wadogo sana, lakini kusema na wafalme, kusema na watu wenye mamlaka ambao wana mamlaka. Ndugu mtazamaji, unaweza ukawa uko kwenye ofisi fulani, Mungu amekupa nafasi ya kuhudumia watu, lakini yupo mtu mdogo sana kama mimi yuko kwenye eneo lako la kazi, wewe hutaki kumtambua, wewe hutaki kumtambua. Unaweza ukakosa jambo lako ambalo Mungu analipitisha kwa huyo mtu wa Mungu aliyeko na wewe unamdharau, unamwona kama mlokole, unayemwona kama hana akili sawa sawa. Sasa Mungu anaweza akapitisha jambo lako kwa mtu kama huyo unayemwona kwamba ni mlokole, ni mtu wa dini. Mambo ya rohoni ni ya rohoni na ya mwilini ni ya mwilini. Kabla jambo halijawa jambo linalofanyika katikati ya wanadamu, linaanza katika ulimwengu wa roho. Neno la watakatifu ndilo linaloamua katika nchi ni nani asimame, ni nani aketi kwenye nafasi, ni nani apate nafasi ya uongozi, ni nani afutwe. Neno la watakatifu. Lakini ni nani anayesema? Taarifa inatoka kwenye kiti cha enzi. Taarifa inatoka kwenye kiti cha enzi. Neno la watakatifu linaingia, neno la Bwana litokalo katika kiti cha enzi linaingia ndani ya watakatifu. Bwana anawajulisha kwa habari ya mambo yanayoendelea katika nchi, kwa habari ya mambo yanayoendelea katika nchi, kwa habari ya mambo yanayoendelea katika nchi. Watakatifu wake Mungu ni walinzi wa nchi, wanajua mambo yajayo kabla hayajaja. Kwa kweli ninasikia sana na msukumo wa kusema kwa habari ya neno ya ushuhuda wangu na Mungu, ya patano langu na Mungu, na kuwa wazi sana kwa habari ya huduma ya Kristo ndani yangu. Baada ya siku moja Mungu akawa amenipa taarifa za mtu fulani, lakini nimwendeeje kumwambia? Hata wakati mwingine nalijaribu kutengeneza kazi zangu na kumpelekea kwa njia ya nyimbo, lakini wala hakupata nafasi ya kuziangalia, wala hakupata nafasi ya kunisikiliza, kukawa na mawasiliano. Lakini nakumbuka Mungu akasema na mimi kwa habari za huyo mtu. Alivyosema na mimi Mungu, niliomba, lakini sikujua yule ndugu alikuwaje. Lakini baada ya muda yule ndugu alifariki. Nilisikitika sana. Nikasema angalifunguka akazungumza na mimi, kuna jambo ningemwambia. Tungeliweza kuomba pamoja, tungeliweza kuomba pamoja, tungeweza kuomba pamoja, nafsi yake ingelipona. Napenda kusema mambo makuu ya Mungu ili mtu wa Mungu mahali popote ulipo usijivunge kwa sababu ya cheo chako, usijivunge kwa sababu ya nafasi uliyo nayo. Mambo ya ulimwengu wa roho ndiyo yanayokuwa katika mwili, ndiyo yanayokuwa katika maisha ya wanadamu tunayoishi. Ukiona jambo lako, njoo nishirikishe, na mimi nitakwambia. Ukiona jambo lako, jaribu kuwasiliana na watu wa Mungu, usiwadharau, wasiliana nao, waambie hata njozi unazoota, waambie hata njozi unazoota, watakwambia na wao wameona nini.
Watakwambia na wao wameona nini, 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 watakwambia na wao wameona nini. Ukiwa na ushirika na watu wa Mungu, unalo fungu lililo jema, unalo fungu lililo jema, unalo fungu lililo jema, unalo fungu lililo jema, unalo fungu lililo jema. Hutalala katika huzuni, hutalala katika huzuni, hutakufa katika huzuni, hutakufa katika huzuni, hutakufa katika huzuni, hutakufa katika huzuni. Mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, upo katika ofisi yoyote, ukimwona mtu wa Mungu, ukimwona mtu anaongea habari za neno la ufalme wa mbinguni, mheshimu sana, mheshimu sana, mheshimu sana, hata kwa udogo wake, mheshimu sana, mheshimu sana, mheshimu sana, hata kwa udogo wake, hata kwa elimu yake ndogo, hata kwa elimu yake ndogo, mheshimu sana, mheshimu sana, mheshimu sana. Anaweza akakuvusha. Anaweza akakuvusha mahali unapopita, anaweza akakuvusha mahali unapopita, anaweza akakuvusha mahali unapopita, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Msikilizaji wangu, kwa siku ya leo ninaishia mahali hapa. Najua Bwana ametenda. Najua kuna kitu ambacho Mungu amegusa katika nafsi yako. Kuna kitu ambacho Bwana amekigusa kwenye maisha yako siku ya leo kupitia neno hili la wakati. Mungu akakuponye mahali popote ulipo. Unapita kwenye ndoa sijui, unapita ni mtoto umekosa shule, ada ya shule sijui, umefukuzwa kazi sijui, umefukuzwa kwenye ndoa yako sijui, mume umeachwa na mke wako sijui, umeshindwa kusimama kwenye huduma uliyoitiwa na Bwana sijui, ni ugonjwa wa maradhi ambayo yameshindikana hospitali sijui. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu wa mbinguni. Yote yanawezekana kwa imani, yote yanawezekana kwa imani, yote yanawezekana kwa imani. Mungu anataka ukubali tu. Kubali kutii neno la Bwana. Kubali kutii, kubali kutii neno la Bwana. Kubali kutii neno la Bwana. Kubali kutii neno la Bwana. Utaishi katika nchi. Utaishi kwa siku nyingi na maongezeko, na maongezeko, na maongezeko, na maongezeko, wala hautakuwa tasa wewe. Hautakuwa tasa, hautakuwa tasa, hautakuwa tasa. Mungu akubariki mahali popote ulipo. Ni mtu mdogo naongea naye, ni mtu mkubwa kwa nafasi yako ya protocol naongea na wewe. Mungu akubariki, akuguse kwa neno lake na akuponye kwa neno lake na akuinue na akutakase na akuinue ukae juu sana. Amen.